Leo tukiwa hapa Muhoroni pia ni kuzungumzia mambo ya umoja wa nchi yetu. Mara kwa mara tumeambia Wakenya hatuna nchi ingine, ni nchi hii tu na lazima tuilinde. Nyinyi mnajua 2013 Papa wa Roma alikuwa na ndugu yangu Raila Odinga katika court. Kweli rongo? Ni hadi Eriko Semiriambo. 2017 tulikuwa kwa NASA pamoja, na sasa tumeungana tena kwa sababu Baba Raila anasema wewe chukua njia hii, mimi tutakutana mbele, na tumekutana. Leo tukiwa hapa ni kuwahamasisha Wakenya, hasa wananchi wa hapa Nyanza, kwamba nyinyi mna haki kujivunia kuwa Wakenya kama Wakenya wengine. Mna haki ya kupata mipango ya maendeleo ya serikali kama sehemu zingine za Kenya. Na ndivyo rais ametembea hapa mara mingi kuliko rais yeyote kwa miaka hii tatu. Amekuwa hapa kuzindua na kukagua miradi ya maendeleo. Na sisi tunataka kuona Kenya inasonga mbele yote pamoja. Wale watu ambao wanaeneza siasa ya uchuki, siasa ya hasira, siasa ya ukabila hawana nafasi katika Kenya hii. Tunataka kuona Wakenya tunatembea pamoja. Nyinyi hapa ni wakulima wa miwa na mnajua factory zetu kutoka kule kwangu ya Nzoia, hapa yenu ya Muhoroni, ya Chemelil, ya Sony kule chini zimekuwa na shida. Sasa katika bunge tumepitisha sheria, wamefanya leasing, mkulima atapata nafuu katika ukulima wa miwa. Na hiyo ndio kazi ya rais wetu William Samoei Ruto. Nimeona mtu mwingine anaenda ng'ambo, anaambia Wakenya ati wasitume pesa kwa Kenya. Hakuna Mkenya huko ng'ambo anatumia pesa serikali, wanatumia pesa kwa familia zao. Anatumia mama yake, baba yake, ananunua shamba, anajenga nyumba. So huyo jamaa inaonekana haelewi mambo ya uchumi, haelewi sheria, na tunamwambia yeye arudi hapa, endelea kuweka mitego, hiyo mitego itashika yeye mwenyewe. Ndugu zangu, mimi nataka kuwahamasisha na kuwaomba, hii mpango tuko nayo, Mheshimiwa Raila Odinga, Rais William Ruto na sisi zote tuungane, tusukume hii gurudumu mpaka 2027, tupige kura 2027, tuingie katika two term na nchi yetu endelee kupata maendeleo yenye haijakuweko. Mimi najua hapa Kisumu mara mingi huwa mnasikia tu mambo yanafanyika kwingine, sasa imeanza hapa, na mimi nataka kuwatolea kofia. Maandamano mawili yenye imepita, Kisumu was rated the most peaceful city in Kenya. Na mimi nimeambia wabunge wetu kwenda mbele, nchi yetu lazima itofautishe kati ya kufanya maandamano na kufanya fujo. Maandamano si fujo. We must distinguish between demonstration and picketing and rioting. Na nyinyi wakazi wa Kisumu mumeonyesha njia ya kwamba you can voice your concerns without destroying property. Na hivyo ndivyo mambo lazima ikue. Mimi nataka kumaliza kwa kuwashukuru sana kwa kuchagua Mama Ruth Odinga, na mumchague tena apate two term, kwa sababu si rahisi mbunge moja kukusanya hao watu yote, alete deputy president, alete speaker Papa wa Roma, alete Gavana Wanga, alete Junet, alete hao wabunge wote. Anaweza hawezi? Anatosha hatoshi?
Mtamuunga mkono? Na tukimaliza.
Wa kila mtu, waliomchagua na wasiomchagua, kwa sababu nchi yetu ni moja, katiba ni moja, hakuna taifa ingine tuko nayo isipokuwa taifa letu moja, taifa la Kenya. Kwa hivyo Rais Ruto ameamua ya kwamba hawezi achilia sehemu yoyote nyuma kimaendeleo ati kwa sababu ya vile kura ilipigwa. Na mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu yeye kama Rais Ruto ni kiongozi mzalendo. Wakati maneno ya kampeni imeisha, maneno ya kura imeisha, yeye Mheshimiwa Raila Odinga ameona ya kwamba usalama na udhabiti wa nchi ya Kenya uko na umuhimu kuliko ni nani amechaguliwa na ama nani hajachaguliwa. Na kwa hivyo ameweka ubinafsi wa nyuma, akaweka mambo yake ya ubinafsi nyuma, akaweka taifa letu la Kenya mbele. Mzalendo si mzalendo? Si mzalendo jameni? Na kwa sababu nchi yetu ya Kenya hapo awali imepata matatizo kwa sababu ya viongozi wenye kiburi. Mtu anasema ati kama sio mimi naongoza, ati nitachoma nchi, ati nitaharibu nchi. Nchi hii sio ya wale wamechaguliwa peke yake. Nchi hii ni ya Wakenya wote, sio ya viongozi, ni ya wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niwashukuru watu ya Kisumu na nimshukuru pia kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga wakiwa na Rais Ruto, wameonyesha uzalendo, utaifa, na wameonyesha ya kwamba campaign na uchaguzi sio uadui. Campaigns are not enmity. Ni mambo ya kutafuta nani ataongoza, na baada ya campaign mwenye anachaguliwa anakuwa rais wetu sisi zote. Kwa hivyo sisi tukiwa viongozi ambao tumekuja tukakuta Mheshimiwa Raila akiwa kwa siasa, sisi tunamuenzi na tunamuheshimu. We respect him for what he has done for our country and all the time making sure that his personal interests do not supersede the interest of our nation. Baba anatosha ama hatoshi? Baba ni fire si fire? Baba ni noma si noma? Wacha nione salamu ya baba wale wako hapa Kisumu Dala leo jameni. Jambo la pili na la mwisho ile anataka kuongea ni kwamba sisi tukiwa nao viongozi hapa, gavana wenu Mheshimiwa Nyong'o, seneta wenu Profesa Ojienda, waheshimiwa wote ambao wako hapa, pamoja na viongozi wa area hii, Waziri Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa stima, Waziri Mbadi ambaye ni waziri wa hazina ya taifa,